Hello, mambo vipi? Karibu tupike firigisi. Utaanza kwa kuzisafisha kisha utatia kwenye sufuria. Baada hapo unaenda kuweka paste ya kitunguu saumu, tangawizi pamoja na manjano kijiko kimoja. Kisha utaongeza chumvi kwa ajili ya ladha. Baada hapo utakoroga vizuri ili viungo vichanganyikane na firigisi zako. Baada hapo unaenda kuongeza kitunguu kimoja, kitunguu maji. Utakoroga vizuri kisha unaenda kufunika kwa dakika 10 ili viungo vikolee vizuri kwenye firigisi zako. Baada ya hapo utaongeza maji kwa ajili ya kuchemsha. Zikianza kulainika firigisi zako, utaongeza viungo. Hapo nimeongeza nyanya 3 pamoja na curry powder nusu kijiko cha chakula. Unaweza kuongeza viungo kwa vyovyote vile unavyopendelea. Pishi hili ni zuri sana kwa kuwa hatuendi kuongeza mafuta aina yoyote. Kwa hiyo ni mchemsho mzuri mtamu ambaye anaweza kula mtu yoyote, mtu wa diet, mtoto. Hapo naenda kuongeza carrot pamoja na hoho. Nimekatakata kwa shape hiyo. Kisha utachanganya vizuri. Naomba kama umependa video naomba ulike, ushare pamoja na kusubscribe kwenye channel yangu. Baada hapo unaenda kufunika ili viungo viive vizuri. Vikishaiva na maji ikiwa imepungua kiasi hicho, unaenda kuongeza tui la nazi zito, hii ni nazi ya kukuna. Utaongeza. Baada ya hapo utafunika, bali utakoroga nazi yako pamoja na firigisi kwa muda wa dakika 5 hadi 10 ili nazi ichemkie vizuri kwa moto mdogo mdogo. Na baada ya dakika 10 mboga yako itakuwa tayari. Pishi hili ni tamu sana, naomba uniambie kwenye comment utalia na chakula gani. Sisi tumeenjoy pamoja na ugali na mboga za majani. Karibu, thank you.